ALLY Kamwe, tunaona Azam wameingia partner na Yanga. Ni tuseme ni moja ya partner kubwa sana kwa klabu ya Yanga kwenye maisha yao ya media na kila kitu. Kwanza wewe kama mchambuzi na uko pati ya sehemu ya Azam, unaweza kuzungumzaje?
Kwa kauli fupi kabisa, tulikuwa tunasema mpira unahitaji hela ili uendeshwe. Kama hakuna hela basi maendeleo ya mpira yatachelewa sana. Wanachokifanya Azam TV kwa ushirikiano na vilabu vya Tanzania ni kupandisha thamani mchezo wenyewe. Kuleta maendeleo, na maendeleo haya ni kuingiza fedha kwenye hivi vilabu. Miaka mingi nyuma tumekuwa tukilia wadhamini kuingiza fedha kwenye hivi vilabu, lakini palikuwa hapana pengine mfumo mzuri unaowasaidia wadhamini kuingiza fedha zao. Azam TV ni TV broadcasters, wao wanarusha moja kwa moja mechi za ligi hapa nyumbani. Wametazama fursa kupitia klabu ya Yanga, lakini pia Yanga wametazama fursa kupitia Azam TV. Namna gani wanaweza wakajoint biashara yao, kila mmoja akafaidika na mwenzake. Yanga wanajua wana wanachama wengi ambao wanahitaji kupata habari kwa wakati, wanahitaji kupata kutoa taarifa zao na zifike mbali, kutoa taarifa zao na zenye usahihi ziende kwa wanachama wao. Lazima wahitaji media, na hapa ndiko ambako Azam TV amekuja, ametazama ukubwa wa Yanga, na umemsikia leo akisema hapa afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli kwamba wanafahamu ukubwa wa Azam TV, wanafahamu ukubwa wa Yanga. Kwa hiyo wakaunganisha slogan kwamba Azam wana mitambo, Yanga wana watu. Kwa hiyo ukiangalia ni mazingira ya win-win situation kwa pande zote mbili, Yanga kama taasisi na Azam kama kituo cha kurusha matangazo ya mpira hapa Tanzania.
Kumekuwa kuna minong'ono ya watu mbalimbali kwamba mkataba wa miaka 10 ni mkataba mrefu sana. Kwa upande wa hili Azam na Yanga wako sawa ama kuna sehemu kuna ukakasi?
Kwanza kwa mujibu wa kilichozungumzwa pale na wazungumzaji, katibu wa Yanga, kaimu katibu wa Yanga, CEO wa Azam TV, mwenyekiti wa Yanga na afisa habari wake Hassan Bumbuli, huu mkataba utakuwa unafanywa review kila baada ya miaka 5. Watakuwa wana review kuangalia maendeleo ya mkataba inawapo wanaweza wakaboreshwa. Lakini pia kila msimu unapokwenda mbele kuna fedha inaongezeka kwenye ule mkataba. Unaweza kuwa na hoja kwamba mkataba ni wa muda mrefu, kwamba Yanga wameuingia mkataba, lakini naamini viongozi wa Yanga walikuwa wanatafuta pa kuanzia kuelekea hapo. Hela ambayo Azam TV wameiweka pamoja na makato hiyo bilioni 41 kwa miaka 10 ni fedha nyingi sana, tukiwa kweli ni fedha nyingi kweli kweli. Ni fedha ambayo si rahisi kwa klabu ya Tanzania kuipata kwenye vyanzo vyake vya mapato. Angalia kwenye vyanzo vya mapato vya gate collection, angalia kwenye merchandise kwa maana kuuza jezi, ni klabu gani imeweza kuattempt kuuza au kupata mapato kwa mwaka wakapata hiyo bilioni 2.4 ambayo Azam wanaitoa kwa Yanga. Kwa hiyo ukiangalia vyanzo vyote vya mapato ambavyo klabu viko navyo vilikuwa havina hiyo thamani ambayo Azam ameweka. Kwa hiyo naamini viongozi wa Yanga wametafuta pa kuanzia. Kadri miaka inavyozidi kwenda mbele na evaluation ya klabu inaendelea kufanyika kwa maana ya thamani ya biashara yenyewe, naamini ndoto za wanayanga ambao wanaamini huu mkataba pengine muda mrefu zitakuja kutimia katika kipindi cha miaka 5, evaluation ya pili ikija, thamani ya biashara ikionekana. Tulikuwa tuna mkataba hapa wa Azam TV na TFF. Mwanzoni ulivyoanza watu wakaona kwamba mkataba mbona upo chini, lakini tulikuwa tunatafuta pa kuanzia. Tulianza na fedha ndogo. Sasa hivi tunazungumza ligi ya thamani ya bilioni 200 na kwa hiyo ni ishara kwamba viongozi wa Yanga wanastahili sana kupongezwa kabla ya kunyooshewa vidole, na Azam TV wanastahili kupongezwa kwa ujasiri wao wa kuendelea kuwekeza kwenye mpira wetu. Taratibu tunaanza kupata maendeleo. Ukiangalia hii fedha ambayo Yanga wameipata kwa mwaka ambayo ni bilioni 2.4, rudi kaangalie ripoti yao ya Yanga ya mapato ya msimu uliopita, kwa maana ya mwaka 2020, msimu huu kwa maana mwaka jana 2020, bajeti ya mwaka. Yanga ukijumlisha fedha zao za gharama za kambi, gharama za usafiri, jumlisha na mishahara waliolipa ambayo ilikuwa ni 1.8 nafikiri, unaweza ukaona hii fedha ambayo Azam ameileta kwa mwaka mmoja 2.4 inaweza kwenda kuwapunguzia Yanga gharama zote hizo. Sasa why unaiita ni fedha ndogo? Why inaita ni mkataba ambao hauna thamani, ili hali klabu ilikuwa haiwezi kuingiza hicho ambacho Azam TV imekiweka pale. Kwa hiyo naamini ni mwanzo mzuri na huko mbele tutapata maendeleo mazuri, kwa maana ya kuona kama Yanga watanufaika zaidi kama ambavyo Azam waliingia taratibu TFF na sasa hivi tuna mafanikio makubwa kwenye uwekezaji wao.
Tutegemee vilabu vingine vikifuata nyayo, kwa sababu kwenye Kulwa kuna Doto kwa maana Simba, lakini kuna Azam na vilabu vingine, tutegemee wakifuata nyayo za Yanga.
Yes, tutegemee kuona wakifuata. Unajua hapa Yanga walichokuja kuongea na Azam TV ni content ya Yanga TV. Yaani kuuza haki za matangazo ya club wenyewe kama taasisi, haki zao za matangazo. Kwa hiyo hii ifungue fursa kwa vilabu vingine. Unaelewa, na sio tu Azam TV, kwa vilabu vingine na vyombo vingine vya habari, kwamba iko fursa ya kufanya kazi pamoja. Inaweza ikatokea chombo kingine cha habari labda Bona TV, mkaenda kuzungumza labda tuseme na Geita Gold wanapanda, mkapima value ya Geita Gold kwenye biashara yenu, then mkaingia biashara. Ni umiliki wa haki za matangazo za club. Kwa hiyo inafungua fursa sasa kwa klabu zote na vyombo vyote vya habari, wamiliki wakaona kwamba kumbe kuna uwezekano wa kufanya kazi na vilabu, tukaanza kurusha maudhui ya vilabu, hizo exclusive rights tukapata. Kwa hiyo si kwa vilabu tu, hata kwa vyombo vya habari pia hii waamshe kwamba iko nafasi ya kufanya kazi na vilabu na biashara ikawa nzuri.
Ally, tukiachana na swala hili, tunaona sasa hivi kuna harakati mbalimbali za usajili na hapa katikati panaonekana Yanga wamemtambulisha Shaban Djuma. Ni usajili sahihi kwa Yanga kwa msimu kuelekea mashindano ya kimataifa na msimu ujao?
Kwanza Yanga hawajamtambulisha Shabani Djuma. Yanga hawajafanya popote utambulisho huo, si kwenye official page zao, si kupitia kwa viongozi wala wasemaji wao.
Lakini kuna picha zimevuja.
Yes, kilichoonekana ni picha ambazo Shabani Djuma amevaa jezi ya Yanga, yupo na
Engineer Hersi.
cheo chake cha makamu mwenyekiti wa mashindano wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Picha zile zimeleta hisia kwa watu, pengine Yanga wameshakamilisha dili. Sasa kama Yanga wameshakamilisha ile biashara, tunazungumza impact ya Shabani Djuma kwenye kikosi cha Yanga. Obvious ni beki mwenye uzoefu, achilia mbali performance, uzoefu, kitu ambacho kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa hivi wamekimiss. Wachezaji wao wengi karibia 80% ni wachezaji ambao hawana experience ya kutosha kwenye michezo mikubwa ya kimataifa. Juma Shabani anakuja kuwapa hicho kwenye kikosi cha Yanga. Lakini la pili ni performance. Juma amekuwa na muendelezo wa ubora wake. Hapa katikati alipata majeraha, lakini mchezaji ambaye sio shabiki tu wa Yanga, hata shabiki wa Simba, shabiki wa Mwadui, mtu yote anayependa mpira wa Tanzania akiambiwa Juma Shabani anasema yes, huu ni mchezaji mzuri. Tusubiri, kwa sababu usajili wakati mwingine ni gambling. Anaweza akaja hapa akafeli kwenye falsafa za club, tamaduni za hapa zikamwangusha. Lakini kwa performance ambayo alikuwa nayo AS Vita, performance anaonyesha akiwa na timu ya taifa ya Congo, he is the one of the best player ambaye anakuja ku add value kwenye kosi ya Yanga. Kwa hiyo kwa experience na performance, Juma anakuja kuwasaidia sana Yanga kuelekea msimu ujao ambao watashiriki michuano ya kimataifa.
Naam, kwenye hizi tetesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kwa upande wa Yanga na Simba, kama Simba kunaonekana Jeremia Kisubi na vitu kama hivyo, hizi sajili zinaweza kuzipeleka mbele timu zetu hizi za zinazoshiriki mashindano ya kimataifa?
Hapa sasa tumefanya general. Ukifanya general maana yake ni jibu ni yes, kwa sababu viongozi wanaangalia penye matatizo wanakwenda kupaboresha. Tukija kuangalia sasa mchezaji mmoja mmoja ambaye anaingia kwenye position hiyo anaweza kuja kuwa na impact gani? Tumemzungumza Shabani Djuma hapo. Umemtaja pia Jeremia Kisubi ambaye kwangu nilikuwa nawaambia watu na nilikuwa natoa opinion yangu ya wazi. Sikuwa nadhani kama Simba walikuwa wanamhitaji Jeremia Kisubi. Kwa opinion yangu mimi sikuwa nadhani, kwa sababu Simba wako naye Beno Kakolanya ambaye kabla ya kwenda Simba alikuwa kwenye ubora mkubwa pengine ambao yuko nao Jeremia Kisubi sasa hivi. What's happened pale Msimbazi na Beno Kakolanya, obvious itakuja kujirudia tena kwa Kisubi na Simba, kwa sababu kwa experience ya goalkeepers hauwezi kuwa unafanya rotation kama mchezaji wa ndani. Mimi nikiwa striker, ukiwa striker, we can compete kwenye kumshawishi mwalimu kwamba nitafunga mazoezi nipa nafasi, nitafunga mazoezi nitakupa nafasi. Lakini position ya goalkeeper, goalkeeper anatakiwa acheze sana, afanye makosa, aendelee kujifunza ili awe better zaidi. Ndio kitu ambacho Simba wamemuofa Aishi Manula. Makosa ambayo Aishi alikuwa anayafanya miaka miwili iliyopita, msimu huu amejiboresha sana.
Kwa nini? Kwa sababu Simba walimwamini, waliweka migongo ya chuma, mikuki rushwa, walivumilia, Aishi akaendelea kucheza. Kwenye hiyo experience ya kukosea, kupata nafasi, kujirekebisha, ndio Aishi leo amekuwa among of the best goalkeepers wa Afrika. Ukiangalia CAF Champions League, umention top 5 goalkeepers, huwezi kuacha kumtaja Aishi Manula based on performance aliyoonyesha kwenye Champions League msimu huu. Kwa hiyo ni position ngumu ambayo kama kweli Jeremia Kisubi amekwenda kujiunga na klabu ya Simba, nasubiri kuona hicho ambacho Kakolanya alishindwa kumpatia Aishi kinachoitwa changamoto, kama Jeremia anaweza kuja kukifanya. Lakini kwa upande wa pili, it sound kwamba Simba wameanza kucheza msimu ujao kuanzia msimu huu. We all know kwamba Jeremia alikuwa kwenye plan za usajili wa klabu ya Yanga, na Yanga wamekuwa na changamoto eneo la goalkeepers. Metacha Mnata ambaye ni goalkeeper wa ndani amekuwa na shida za kinidhamu na shida za performance kwenye pitch. Shikalo amekuwa na ups and down, amekosa consistency ya ubora wake. Kwa hiyo tulikuwa tunajua Yanga walikuwa na target kusajili goalkeeper, na goalkeeper huo alikuwa anamtarget goalkeeper wa ndani. Kwenye ligi ukiangalia msimu huu, best goalkeeper alikuwa anaibuka kwa Jeremia Kisubi kwa wandani ambao wanacheza kwenye ligi, ukiondoa hawa kina Aishi ambao wanacheza hizi timu kubwa, hapa katikati alikuwa ni Jeremia Kisubi. Kwa hiyo pengine kwenye namna ya kujiandaa msimu ujao, Simba hawataki wapinzani wao wajitengeneze, wazibe madhaifu yao. Kwa hiyo ipo hiyo kwenye siasa za mpira kwamba unapotaka wewe kujiboresha, mimi nakuwahi kukuwekea block ili wewe uendelee kupata changamoto ya position hiyo, mwingine akiwa anaendelea. Kwa hiyo nafikiri ni usajili ambao ndani yake una sintofahamu nyingi, una maswali mingi, lakini kama kweli umetimia, we wish all the best kwa Jeremia Kisubi, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji mpira wanacheza kwa sababu mbili tu, uache legacy, lakini pia uache akaunti yako ya benki ikiwa vizuri. Kwa hiyo pengine yakawa mabadiliko ya maisha kwa Jeremia Kisubi kwa maana ya akaunti yake ya benki, na tumuombee heri kwenye performance yake, pengine anaweza kumshawishi kocha makipa wa Simba na Aishi akarudi kubenchi.
Ally, swali langu la mwisho kabisa. Tumeshuhudia dabi ya tarehe 3. Kutokana na dabi ya tarehe 3 tutegemee kuona nini dabi ya tarehe 25?
Tutegemee kuona mchezo mgumu zaidi. Mchezo wa tarehe 3 ulikuwa una point 3 tu mezani. Mchezo tarehe 25 una taji jukwaani. Kwa hiyo tayari uhitaji wake ni tofauti kidogo. Utakuwa mchezo mgumu sana. Yaani naangalia spirit ambayo wako nao Yanga, naangalia namna Simba wanatafuta reaction yao kupitia dabi ile. Ni mchezo ambao ungeweza kutabiri kirahisi mchezo wa Julai 3, lakini huu wa tarehe 25 it's hard kutabiri kwa sababu tension tayari imekuwa kubwa. Mazingira ya nje ya kiwanja na kuonyesha kuna 50-50 kwenye makaratasi. Performance Yanga imebadilika sana hapa katikati. Nilikuwa nafanya mjadala siku moja na afisa habari wa Simba Haji Manara, akawa ananiambia mnasema Yanga wamecheza vizuri, wamekuwa na spirit nzuri, lakini sisi tumecreate a lot of chance. Kama tungekuwa na bahati tungefunga. Nikamwambia yes, football ni mchezo wa opinion, lakini tunapokuja kuuelezea mchezo kwenye science yake, yes, Simba wali create a lot of chance, lakini ni chance gani zilikaribia kuwa goli? Unajua kuna clear chance ambazo ni chances za wazi, alafu kuna zile half chances ambazo percentage ya kuwa goli huwa hazizidi 50. Si unaelewa? Angalia kwenye ile mechi Simba walimaliza wakiwa na shot on target ambayo hazizidi 3, lakini wali create a lot of chances. Tafsiri yake ni kwamba wali attempt shot off target nyingi kuliko on target. Uki attempt shot off target nyingi kuliko on target, tafsiri yake ni kwamba ulikuwa unacheza kwa pressure kubwa kuliko uwezo wako ambao umezoea nao. Ni lini tena Simba alicheza mechi akawa na ratio ya off target nyingi kuliko on target? Unaweza ukapiga on target usifunge kipa akasave. Nazungumzia ratio ya kupiga off target na kipa awe asave. Na ukiangalia kwenye ule mchezo, many shots Simba walizo attempt walikuwa mbali na eneo la goal area, ile box la pili. Magoli mengi ambayo Simba wamefunga msimu huu wanafunga kwenye ile scoring namba 2 kwenye penalty box ambayo ipo ndani ya box ya goal area. Ndio maeneo ambayo Chris Mugalu, Meddie Kagere, John Bocco wamefunga magoli yao mengi pale. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Yanga walikuwa na spirit nzuri na walijiandaa vizuri kiufundi kuweza kublock maeneo hatari ambayo Simba huwa anakuwa akiingia kwenye box. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Lazima utoe credit kwa Yanga kwa performance yao ya Julai 3. Lakini tunasubiri kuona reaction ya Simba kwa tarehe 25. Simba imekuwa timu bora sana in terms of reaction. Walicheza na Kaizer wakapoteza goli 4, walikuja kureact fantastic sana Dar es Salaam wakashinda goli 3. Walicheza na El Merreikh wakatoka saa suluhu bila kufungana, wakaja wakareact positive wakapata matokeo chanya. Kwa hiyo tunasubiri kuona kama watakuwa na reaction hiyo pia kule Kigoma. Why tunaangalia performance ya Yanga kwenye michezo inayokuja ya ligi kuelekea huo mchezo. Kama watakuwa na consistency hii, pia tutakuwa na moja ya mechi bora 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 sana msimu huu kwenye fainali ya Azam Sports Federation.
Asante sana.
Shukrani.